Kupigana vita kwa ajili ya kuingia katika hatima yako. Msomee.
Petro kwanza 5:8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Naam. Kwa hivyo lazima uombe, lazima upigane vita kwa ajili ya hatima yako. Haleluya. Kuna roho inatembea inataka kurarua ndoa yako, lazima uombe. Haleluya. Mathayo 26:41, Yesu anaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Omba ili ufikie katika hatima yako. Haleluya. Lazima ufanye maombi, uwe mtu wa maombi, maana kuna kitu inazunguka, inatafuta watoto wako, inatafuta ndoa yako, inatafuta huduma yako. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume 10:38, nisomee. Nataka nikuonyeshe ni kitu gani kinakula hatima yako. Nimekuambia kuna roho inazunguka, kuna ibilisi anazunguka. Lazima uombe, lazima upiganie hatima yako. Nisomee.
Inasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa.
Kuna mtu wa kuonea watu. Haleluya. Yesu alitembea akiponya wale walioonewa. Lazima upiganie hatima yako, kwa sababu kuna watu wameinuka wanataka wakuonee. Haleluya. Kuna roho ya kuonea. Kuna mtu hataki kuona unakula vizuri. Haleluya. Kuna mtu hataki kuona unakaa kwa ndoa nzuri. Haleluya. Roho ya kuonewa, ukifungua biashara wanainuka. Haleluya. Halo. Ukianza kukaranga viazi hapa, mwingine anakaranga hapa. Haleluya. Haleluya. Utakuwa na wateja kweli? Haleluya. Ukifungua saluni hapa, mwingine anafungua mlango ambao uko hapo jirani. Haleluya. Umewekewa roho ya kuonewa, lazima tupiganie hatima zetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 13:10. Haleluya. Kuna roho zinatumwa kwa hatima yako. Haleluya. Unaweza kuwa na hatima nzuri, lakini ukatumia roho ya udhaifu. Haleluya. Umeolewa ndio, lakini hiyo ndoa iko na udhaifu. Haleluya. Ndoa ya udhaifu imejaa machozi. Ndoa ya udhaifu imejaa vita. Haleluya. Haleluya. Mungu akuondolee hiyo. Mungu akupatie nguvu ya kupigana vita na kupata hatima yako. Haleluya. Soma hiyo. Kuna mama alikuwa na udhaifu. Haleluya. Mama alikuwa na udhaifu na hakuweza kufikia hatima yake. Njoo. Huyu ni mama huyu. Sikia story yake hapa. Simama hapa.
Luka 13:10 inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mmojawapo.
Naam.
11 inasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Huyu mama, Yeremia 1:4, maandiko nasema kwamba nalikujua tangia ukiwa tumboni kwa mama yako nikakutakasa. Nilikufanya nini? Kilichotakaswa hakina udhaifu. Haleluya. Halo. Alikuwa ametakaswa, alikuwa atakana awe ameolewa. Halo. Halo. Kuna mwanaume atataka mke kama huyu? Eh? Yuko? Eh? Mama, tembea, umepita mgongo. Miaka 10, maliza miaka mingapi?
18.
18. Jaribu kuinua kichwa hivi, ndio shida yako hiyo. Hapo angalia kule na shida. Haya, haya, tembea. Hivyo. Huyu mama hatima yake kulima masere ataweza? Maana aliumbwa awe anaweza lima chakula yake na anaweza lima huyu. Anaweza lima yuko hivi. Eh? Hata kijana atabeba mtoto vipi kwa mgongo?
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Amenyimwa hatima yake ya kuwa na amani, lakini Yesu akatokea. Haleluya! Yesu akatokea na akasema huyu arejeshewe hatima yake. Utarejeshewa hatima yako. Haleluya! Hiyo maisha unaishi si yako, urejeshewe maisha yako. Waliobadilisha maisha yako kwa mizimu, rejeshewa maisha yako. Mama, haya, mnasalimiana skuli salamu kaze eh. Haya, ndio sawa. Haleluya. Huyu akija kwa msara
Akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Mama, umefunguliwa
Akaweka mkono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo,
Akaregeshewa nini?
Akamtukuza Mungu.
Ameregeshewa nini? Hatima yake. Ataolewa ama hataolewa?
Ataolewa.
Atalima ama hatalima?
Atalima.
Atapendeza ama hatapendeza?
Atapendeza.
Akivaa kitenge itatulia ama itatulia?
Itatulia.